Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Agosti 13 ya mwaka 2026. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii uliyotupatia asubuhi ya leo, kwamba watoto wako wa kiume na wa kike tuweze kujifunza neno lako. Jina lako litukuzwe sana. Tusamehe dhambi zetu, tutakase na utusafishe. Na kila mmoja wetu anapokuwa akiomba siku hii ya leo kwa mambo fulani katika maisha yake, ninakusihi ukasikie kuomba kwake na ukamjibu sawasawa na mapenzi yako. Ndilo ombi letu tukitumaini kwamba utatujibu na utatutendea hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo ina kichwa kinachosema upweke usioelezeka. Isaya 63 aya 3 inasema, nalikanyaga shinikizoni peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Katika utoto, ujana na utu uzima, Yesu alitembea peke yake. Katika usafi na uaminifu wake alikanyaga shinikizo la divai peke yake, na katika watu hapakuwa na mtu yeyote pamoja naye. Alibeba mzigo wa kuogofya wa jukumu la wokovu wa wanadamu. Alijua kwamba kama isipokuwa kungekuwapo na mabadiliko thabiti katika kanuni na makusudi ya jamii ya wanadamu, wote wangeangamia. Huu ndio ulikuwa mzigo wa nafsi yake, na hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kutambua uzito uliokuwa juu yake. Katika maisha yake yote, mama yake na ndugu zake hawakuelewa utume wake, hata wanafunzi wake hawakumwelewa. Alikuwa amekaa katika nuru ya milele kama mmoja pamoja na Mungu, lakini maisha yake duniani yangehitajika kutumika katika upweke. Kama mmoja wetu, ilimbidi kubeba mzigo wa hatia yetu na taabu yetu. Yeye asiye na dhambi ni lazima ajisikie aibu ya dhambi. Mwenye kupenda amani ni lazima aishi katika mashindano. Ukweli ni lazima ukae pamoja na uongo, usafi pamoja na uchafu. Kila dhambi, kila mfarakano, kila tamaa chafu ambayo ililetwa na uasi ilikuwa ni mateso kwa roho yake. Peke yake ni lazima ikanyage njia, peke yake ni lazima aubebe mzigo. Juu yake yeye aliyevua utukufu wake na kukubali udhaifu wa binadamu, ukombozi wa ulimwengu ni lazima uwe juu yake. Aliona na kuhisi yote, lakini kusudi lake lilibaki kuwa thabiti. Juu ya mkono wake ulifungamana wokovu wa jamii iliyoanguka, naye aliunyoosha mkono wake ili kuushika mkono wa upendo wa Mwenyezi. Upweke wa Kristo akiwa ametengwa na nyua za mbinguni, akiishi maisha ya ubinadamu, haukueleweka kamwe au kutambuliwa na wanafunzi kama ilivyopaswa kuwa. Yesu alipokuwa hayuko pamoja nao tena, walianza kuona jinsi ambavyo wangeweza kumwonyesha huduma ambazo zingeleta furaha moyoni mwake. Uhitaji huo huo ni dhahiri katika ulimwengu wetu leo, lakini ni wachache wanaothamini yote ambayo Kristo yu kwao. Kama wangefanya hivyo, upendo mkuu wa Mariamu katika Mathayo sura ile 26 ya 6 hadi 13 ungeweza kuoneshwa. Kupaka mafuta kungefanywa kwa ukarimu. Hakuna kitu hata kimoja kingefikiriwa kuwa ni cha gharama kubwa mno kuweza kutolewa kwa ajili ya Kristo. Hakuna kujikana nafsi au kujitoa mhanga ambako kungekuwa kukubwa mno kiasi cha kutokuweza kuvumiliwa kwa ajili yake. Leo ni Agosti 13, mada ikisema upweke usioelezeka. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada yetu hii nzuri siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele. Amina.
Ni nyakati tunapitia uzoefu mgumu sana, twajaribiwa kurudi nyuma, hatimaye kukata tamaa.
Sisi twaamini vyote vitakoma, vitakoma. Ni nyakati tunapitia uzoefu mgumu sana, twajaribiwa kurudi nyuma, hatimaye kukata tamaa. Ni kweli yaumiza moyo kwa yale tunayopitia, japo sisi twaamini vyote vitakoma, vitakoma. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Na sasa umtazame Bwana Yesu yuko upande wako, ile udhanilo ni gumu, yeye hurahisisha. Ujipe moyo mpendwa, simama kwa ujasiri, mbele yako tazama, ni wakati wa kusimama tu. Na sasa umtazame Bwana Yesu yuko upande wako, ile udhanilo ni gumu, yeye hurahisisha. Ujipe moyo mpendwa, simama kwa ujasiri, mbele yako tazama, ni wakati wa kusimama tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu. Ni wakati wa kusimama tena, mwendo tukaze, mbele tusonge, ya nyuma yasitukatishe tamaa, tuwe na imani tu, kwa kuwa ametangulia, hakika tutafika tu.